Katika kuendeleza mapambano dhidi ya magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau inasisitiza kila mwananchi kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa minyoo ya tumbo, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mikakati ya kutokomeza magonjwa hayo ukiwemo ugonjwa wa minyoo ya tumbo. Ugonjwa wa minyoo ya tumbo huenezwa kwa njia mbalimbali kama vile kula vyakula ambavyo havijaoshwa au kupikwa vizuri, kula vyakula bila kunawa mikono, kuweka mikono michafu kinywani, kutovaa viatu na kutotumia choo bora au kutupa kinyesi hovyo. Dalili za ugonjwa wa minyoo ya tumbo ni pamoja na kukosa hamu ya kula chakula, tumbo kujaa au kuvimba, mwili kuwa dhaifu, homa na kadhalika. Madhara yatokanayo na ugonjwa huu hatari wa minyoo ya tumbo hujumuisha mgonjwa kupungukiwa damu, utumbo kujikunja, kupata kifafa na hata kusababisha ulemavu kwa mtoto. Minyoo ya tumbo isipotibiwa kwa wakati huweza kusababisha kupasuka kwa utumbo. Unaweza kujikinga na minyoo ya tumbo kwa kumeza kinga tiba kila zinapogaiwa kwenye jamii na shuleni, kula vyakula vilivyopikwa na kuiva vizuri, kunywa maji safi na salama yaliyochemshwa au kutibiwa na dawa ya klorini, kuosha mboga mboga na matunda kwa maji safi tiririka kabla ya kula, kuvaa viatu, kuzingatia usafi wa mazingira na matumizi sahihi ya vyoo. Unapohisi kuwa na dalili za minyoo ya tumbo, tafadhali nenda kwenye kituo cha kutolea huduma za afya mapema kwa uchunguzi na matibabu. Tuungane, tuchukue hatua, tutokomeze magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wadau.